Tanga Television, the City Station.
Wa Tanga Television, hapa nilipo nipo katika stendi ya daladala hapa jijini Tanga, ambapo nyuma yangu kama unavyoangalia ni umati wa wakazi wa Tanga, kila mmoja akijaribu kuokoa laini yake aweze kurudi katika mawasiliano kama ilivyo kawaida, kabla ya kufikia ile saa 6 kamili na agizo la serikali la kuzifungia laini zote ambazo hazikusajiliwa kutekelezwa. Kila mmoja unavyoona hapa yupo katika hali nzito nzito kuweza kuhakikisha kwamba laini yake anaiokoa na mawasiliano yanaendelea kama kawaida. Nimeweza kuongea hapa na wakazi wa jiji la Tanga na kila mmoja kuelezea hisia zake na nini ambacho inaweza ikamgharimu sana mara baada ya laini yake kufungiwa na mawasiliano kumtoka.
Siku ya leo mimi ninavyozungumzia ni kama tuseme changamoto, matumbo ni joto, kwa sababu kama unavyoona mpaka saa hizi saa 1 watu bado wanajaribu kukamilisha usajili lakini bado. Na pia changamoto nyingine ambayo ipo bado unaenda kwa kama wakala unataka usajili line, unaambia mtandao unasumbua. Kwa hiyo unakuta mpaka sasa hivi bado hatujamaliza yani kiukweli. Kiukweli kabisa yani. Kikubwa ambayo kifanyike kwanza, lazima kwanza tatizo kubwa unajua katika ni msururu wa foleni, jinsi ya kupata namba ya NIDA. Unajua kupata namba ya NIDA unakuwa na mfululizo mkubwa sana, kwamba lazima uanzie hatua kwa hatua. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu nyingi unapitia mpaka unakuta unafikia sehemu yenyewe upate namba inakuwa kidogo kuna muda. Kwa hiyo kifanyike zaidi, labda serikali tunaiomba inaweza kutuongezea muda kidogo.
Siku ya leo naiona ni siku ambayo kidogo haijakaa sawa kwa sisi watu watumiaji wa simu, kwa sababu mpaka sasa tuna hatihati, kwa sababu simu zimegeuka kama ofisi. Kwa hiyo ukifungiwa line ni sawa na umefungiwa ofisi. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kujikwamua. Kwa hiyo mpaka sasa bado tuko hapa katika mabanda ya kumalizia usajili wa line, na mpaka muda huu ukigeuka nyuma yangu huku ukitizama ndio kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wa mitandao kama kuna uwezekano, japokuwa watu ni wagumu sana kuelewa, tulikuwa tunaomba kuongezewa muda kidogo kwa sababu ya NIDA hawajatukamilishia vitambulisho vyetu. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa ombi langu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini labda ungetugusia pia kama kijana, endapo line yako itafungiwa itakugharimu katika mambo yapi wewe?
Ndio. Moja kwanza, katika taratibu zangu za kikazi, mimi bila simu kazi haziendi, kwa sababu natarajia kupigiwa simu ndipo kazi zinakwenda. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo nitaipata mimi.
Na mimi itanicost kwa sababu mimi bado ni mwanafunzi, nategemea mawasiliano kutoka kwa wazazi, na pia simu yangu ni kama benki, wananitumia pocket money, napata hata hela matumizi nikiwa chuoni. Maoni yangu waongeze siku.
Mliongeza siku 20 hazikusaidia zile?
Siku ziliongezwa ila kukawa na changamoto, vituo vingi vilikuwa vinasumbua kwenye swala la internet. Ukienda nakwambia bado bado, alafu kumbuka ile ni system imewekwa, sababu binadamu unaenda tu anakuandikia namba ya NIDA, ila ni system yenyewe inatoa namba automatic.
Ni changamoto. Ni changamoto na ni mfumo ambao ulishawekwa tangu nyuma, zaidi ya miezi 6 nyuma iliyopita. Kwa hiyo ni sahihi, kwa sababu hili zoezi la kiserikali sio la mtu binafsi wala makampuni. Na shida ni kwamba Watanzania sisi, Tanzania mmoja anamiliki laini 30, 20. Ni hatari. Tujafikia lengo hilo. Kwa hiyo ni sahihi.
Kuna ambao wanalalamika kwamba waongezewe siku kadhaa tena, lakini siku 20 zilishaongezwa tayari kama ofa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Unadhani hii inaweza ikasaidia tena endapo zitaongezwa siku?
Yaani swala la kuongeza siku sio sababu, hata tungeongeza mwaka ishi ingekuwa ni gumu, ni vigumu sana kutekeleza. Maana ni kutekeleza zoezi hili. Sio kuongeza siku. Maana swala la amri kutoka kwa mheshimiwa.
Na mtazamaji wa Tanga Television, zoezi hili kwa siku ya leo ndio linafikia kilele, lakini kwa mujibu wa serikali na nyongeza ya muda kutoka serikalini zilikuwa ni siku 20, ambapo kwa siku ya leo basi ni tamati, na ifikapo saa 6 kamili, hivi sasa ni mida kama saa 3 hivi, lakini ifikapo saa 6 kamili basi kila mmoja ambaye yeye hajajisajili kwa alama za vidole utasikia tu kuna ujumbe wote ambao atakuja atakuletea na malalamiko na vitu kama hivyo hapo. Ni Tanga, jina langu ni Julius Msagati wa Tanga Television.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.